Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, mumekuwaje? Mmeamka vizuri? Tunashukuru sana kabisa kuona leo tumeamka pamoja na Bwana, na tunajua kama kila kitu yote inakuwa na mwanzo na iko na mwisho. Shene yetu ya kwanza Josue TV ambayo mlikuwa mmejua imeingiliwa kabisa na adui, ameipiga marufuku akituingilia, lakini tumeamka tena, tumeamka kwa hii shene yetu ya Holly Official number 1 kabisa. Hii sasa hayo inakuwa ni number 1, tunakuja kuwaumiza tena maroho walizani kwamba wanampiga samaki, kumbe samaki anateleza na kuingia ndani ya maji. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Yaani watatupiga ng'ambo moja, tumerudia kwa ng'ambo ingine. Wewe ponda subscribe kwa wingi ili kwamba twende mbio mbio, si ni vile ndugu? Ponda subscribe yako ili kwamba twende mbio mbio, tuwakutane kule ambapo walipotupigia, na hapa tutawaonesha kama filme kwake Bongo. Holly Official number 1 ninakuya kabisa kwa kubomoa mipango na misingi ya giza. Mimi ni wako ule ule tu ambao umemjua, ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimeanguka tena mali hapa kwenye Holly Official number 1 ili kwamba tupate kukuambia kama walizani wanafanya mambo ya kutupoteza, kumbe tumeendelea kuwa tu, tutakuwa tusema tutakuwa tu mahali pote tunapokuwa. Ndugu yangu unayeweza kusikia Kolomboka na wapendevu wa Kolomboka, fungua Holly Official number 1 na hapa utapata kabisa moja kwa moja habari zetu za kila siku. Maana Josue TV ambao mlikuwa mmejua imeingiliwa kabisa, imeingiliwa. Lakini hata kama imeingiliwa, tumekuwa hapa ku Holly Official, na hapa kabisa tutakuwa tumepanda pole pole na tutaendelea tu. Yaani wewe ponda subscribe yako kwa siku kidogo, tutawakutana kule ambapo kwa siku kidogo tutawakutana kule kabisa, na itakuwa vizuri sana. Na ushare share kwa watu wengi, uponde like yako kwa watu wengi, ushare kwa watu wengi, hapa itakuwa vizuri sana kabisa. Wewe share kabisa namba yetu, ushare kabisa channel yetu iende mbali, ili kwamba tupate kuwa tukisema na tumesema, tukikuwa tumesema na tunapata kabisa sauti. Kwa kweli nikiwaambia kama wazalendo wanaendelea kuchapa kabisa, wanaendelea kuwachapa kabisa bila shaka kabisa, wanaendelea kuchapa M23 kabisa, imeendelea kuchapwa kabisa kiasi kikubwa, maana wameanguka kwenye ambush ya CMC ambao kabisa wamepiga marufuku, wamepigwa marufuku kabisa, walipata grenade, gari tatu zote zimeangua kabisa, aina ya Fuso na jipe mbili. Wa ndugu zangu, visa vya vifo ni vingi sana katika hii Kongo yetu kabisa. Yaani watu wamefariki kabisa kiasi kikubwa, na M23 imekuwa yenye kuchoka sasa. Acha nikwambie mambo ambayo iliyopitikana kwenye boda huko ng'ambo za Bunagana. Ngambo za Bunagana, askari mmoja amepiga mwenziwe masasi wa M23, na hapa kabisa wote uoga imewapata, wamekimbia. Yaani wamekimbia, kama unajua kukimbia, kama unajua kukimbia, wamekimbia kabisa kiasi kikubwa ndugu yangu. Yaani Kolomboka anaendelea kabisa kuambia ya kwamba mambo inaendeka vizuri sana kwenye uwanja wa mapambano. Yaani Rubaya kwa muda huu tuko tunaongea ni risasi kwingine, ni risasi kwingine kabisa hapa mtani Rubaya. Rubaya kabisa nikwambie kama kwa wakati ndogo tu itakuwa mikono ya wazalendo, maana wazashu wanaendelea kabisa kupiga adui na kumuonesha ya kwamba filme haiko bongo, ndugu yangu. Wanaendelea kumuonesha ya kwamba filme si bongo, yaani wameendelea kumpiga adui bila kumhurumia. Muda huu ambao niko nakwambia, Rubaya imekuwa attaquée mu niveau moya ya yulu sana, na vijana wetu wamepanda kabisa. Na kwa sasa hivi tuko tunaongea, wako wanasemea mu centre ya Rubaya na wanaanza kupanda macarrières ili kwamba kufukuza M23 huko. Na nikwambie tu kama hizo carrières zote, milima yote ambayo inajaa carrière, wa M23 walikuwa wamejirudishia, sababu hapa ndio ilikuwa kiburi yao, ambao kabisa walikuwa wamejua kama hapa ndio kwenye wanapashwa kabisa, wanapashwa, yani niseme wanapashwa kuoneshea kiburi yao, si ni vile? Yaani hapa ndio walikuwa wanasema hapa tunapashwa kupata pesa zetu kwa mwezi, pale ndio kulikuwa kuna balipa. Sasa wazalendo wanaenda wanafunga mkopo ambao walikuwa wametoshea ndani. Ayaya, acha nikwambie tu kama Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe, mimi peke yangu hapa niko nawaambia, nikiwapa habari moja kwa moja. Msijali wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa na kazi juu ya ingine. Yaani walizani ya kwamba wanamkamata samaki majini, kumbe samaki alitereza. Yaani walizani kwamba wanamkamata samaki majini, kumbe samaki ametereza, ameponyokea nafasi ingine. Ndugu mpendwa, ponda subscribe mahali pote unapokuwa, nikikusalimu wewe ambao unakuwa Burundi, nikikusalimu wewe ambao unakuwa Uvira, nikikusalimu wewe ambao unakuwa katika nchi mbalimbali za kimataifa ama nchi za Ulaya huko, nikisema ya kwamba Kolo Mboka amefufukia mahali pengine. Ndugu yangu, si ni vile? Basi wewe uponde tu subscribe kusudi utubebe mbele na ushare kwa watu wengi sana. Fanya yani ushare, share, share, share. Tuma video hii uitume kwa watu wengi, yani uitume ndani ya groupe nyingi sana, na hapa itakuwa mzuri sana, utakuwa uko na sapoti Kolo Mboka. Yani ni mimi yule yule mwenyekiti mwenyewe kabisa, ambao unajua tu ni mimi kabisa bila shaka. Yani Holly Official number 1 kabisa imekuja kuwa number 1 ndani ya maisha yako, na hii itakuwa kabisa channel moja ambayo itakusaidia katika mambo mengi sana. Holly Official number 1 kabisa, tumekuja tukisalimu watu wa Bukavu, watu wa Uvira huko, Kalimabenge huko, na watu wa mahali pote kabisa. Haya, mahali pote unapokuwa kabisa, tukikwambia tu kama Holly Official number 1 inakuja tena ni kwa ajili yako, na yeye mwenyewe ni yule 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 yule, haiko mara mimi hawakupofusha kinywa changu tu, kinywa changu kitaendelea kuwapiga, yani tutaendelea kuwapiga, tutawapiga mchana, tutawapiga usiku, tutawapiga hata kwenye mitandao. Yani wameingilia lakini hawataweza. Yani sisi ni kiboko, kiboko. Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, l'homme qui ne perd jamais. Ni mimi hapa ndugu yangu. Yaani mtie tu mkono ili kwamba tuendelee kabisa. Waza waza wazashu, watoto wa mama wanaendelea kupiga vita vizuri kabisa na kufungua kabisa vibanda vya kazi. Na hapa mambo wanaendelea kabisa kupigana vita, na nikikwambia kama mambo inaendelea vizuri sana kwenye uwanja wa vita. Kwenye mtandao wetu ule ule wa Josue TV kwenye WhatsApp, tunakuwa na watu ambao kabisa tumeisha kuwajulisha kisi mambo inavyokuwa, na tunaona wandugu wetu wanatupatia pole. Huyu ni Disma Bufule anaendelea kutupatia pole, na Heritier Na Lukogo anaendelea kutupatia pole, na watu wengi wanaendelea kutupatia pole kabisa, na hata Baziler Sungura Timote anaendelea kutupatia pole kabisa, na hapa anasema tuko tu na tutaendelea, ekipe epolate sini vile ndugu yangu, ekipe epolate, mkongomani ni mkongomani, ataendelea tu na kufanya kazi yake vizuri sana. Yaani wandugu wote ambao mumemfuata Kolomboka, twende mara moja, tupande tena kwa sauti na tutapandisha, hatuna woga. Mwanaume anakuwa kwa kupiga vita jameni, hakuna kwa kuogopa, si hatutaogopa, tokobundana na bango tina ti tina ti, tokokotisa bango na esika bauti. Toza awa mpona kobundana na bango na media, tokobundana na bango na mitutu, tokobundana na bango na epai nyonso, na nzela nyonso oyo bautaki, tokozongisa bango, hakuna blague. Bandeko na ngai ya kine, bandeko na ngai, nayebisi bino ke tokutani na problème moko ya makasi na Josue TV, tokutani na problème moko ya makasi, mais biso toza mbisi na ebale, toza mbisi na ebale, bakangi awa pe toye awa, tosali eloko moko, eloko mosusu, parce que toza industrie ya biloko. Toye koyebisa bino ke bapiki na biso, bandeko na biso bakoti deja Lubaya, bakoti deja na Lubaya, baza na carrière minière ya Lubaya nde basi babundani lelo, babundani na butu oyo, babundani makasi. Sikoyo bandeko na biso, il faut toluka nini? Toluka mwa force. Sala ta subscribe na chaîne oyo ya Holly Official number 1. Sala yango, fanya kabisa subscribe ili kwamba tupate kuendelea katika kishindo kubwa, tupate kabisa kishindo kubwa, na utume kabisa, utume ma group mbalimbali, utume huku na huku, ili kwamba tupate kupanda kama maji baharini. Yaani unaona maji ndani ya bahari inapanda, inaenda kabisa, inapanda, inashuka, inashuka yaani inaenda kabisa kwa mtirimko wa ajabu. Na hapa na sisi kama vile Kolomboka mwenyekiti mwenyewe tunaendelea kuwatakia raheli na weekend, bon weekend kabisa. Leo ni weekend, musisahau ndugu zangu kama leo ni weekend yako kabisa, na hatutachoka, hatutakata tumaini, maana mwanaume kazi yake ni kupigana vita na hachoki bado. Holly Official number 1 kabisa, tumechomoka tukija kabisa kwa kishindo, na ni mimi wako Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, na yani ni mimi kabisa bila kuambia uongo, ni mimi yule yule tu. Na ukitaka kabisa tunakuwa na grupe yetu, hii ni grupe ya WhatsApp yetu ambayo inaitwa Josue TV, tu support Josue TV, na hii ni grupe yetu ya WhatsApp ambayo tumekuwa nayo ndani, na hapa kabisa wote ambao wanakuwa kwenye Josue TV tu support, na hapa itakuwa ni moja tu na Holly Official number 1. Yani nikwambie tu kama tunaendelea, tunaendelea kabisa, hatutaikala, tunaendelea, tunaendelea tena, tunaendelea kabisa. Wandugu wapendwa, tukiwaambia tu kama M23 inakuwa kwenye mchoko kabisa, inachoka. Inachoka kabisa, maana wanaipiga kiasi kikubwa, hakuna kuihurumia. Ile wanasemaka piga usihurumie, piga shenzi kwelamo. Bana bakwelamo mwa ya ajabu, yani wanawapiga kiasi kikubwa na kabisa inaonekana kabisa wanakuwa faible, wanakuwa faible.
Kabisa ndani ya kazi. Yaani nikwambie kwamba yale walikuwa tafuta ndani ya nchi yetu wameyapata sasa. Yale walikuja tafuta ndani ya nchi yetu wameyapata, wamepata kya mtema kuni. Yaani wamepata cha mtema kuni, na hapa kabisa inakuwa ni changamoto kwao. Yaani wanaanza kujiuliza tunaweza tukafanye nini? Tunaweza tukafanye nini? Na hapa ni kitu ya mzuri sana watu wote ambao tunakuwa pamoja. Yaani ni furaha kubwa kwetu sisi wazalendo, sisi watoto wa mgini, wakongomani wote. Ni furaha kwetu kuona tunayo majeshi ya nguvu sana duniani, tunayo majeshi ya nguvu kabisa, nayo imefanya kazi na imewafukuza mahali na mahali. Ni vile ndugu zangu, yaani wamefukuzwa, yaani wamefukuzwa, Wamekimbizwa. Kama unasikia kukimbizwa, wamekimbizwa kiasi kikubwa. Na hapa kabisa tukiwaambia ya kwamba wazalendo wanaendelea kukaba miji mbalimbali huko ngambo ya Ngungu. Ngungu kwa sasa ni wazalendo wamezunguka Ngungu. Hapa Masisi Center nao ni wazalendo wamezunguka Masisi Center. Mushaki ni wao wamezunguka Mushaki. Yaani acha nikwambie tu kwamba waza waza wazashu wanaendelea kufanya kazi kabisa kiasi kikubwa. Wandugu wapendwa, mambo ni vizuri kabisa, mambo inaendeka, mambo inaendelea kuwa mazuri sana kwenye upande wetu sisi. Upande wetu sisi kabisa mambo inaendelea kuonekana kabisa, tukifurahia ya kwamba tumefikia ushindi na ushindi wetu inaendelea kuonekana, na sisi ni washindi ndani ya kila kitu. Yaani tutaendelea kuwa washindi na tutashinda, kama vile neno la Mungu linasema, aseme nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Ndiyo, ndio vile Biblia inasema tunakuwa washindi katika yeye aliyetupenda. Na aliyetupenda ni nani? Ni Kristo Yesu. Ni yeye aliyetupenda, hakuna mwingine aliyetupenda. Ndiyo kwa maana nitawaambia ya kwamba adui anapanga mipango yake na Mungu anatupangia mipango yake. Adui anakutakia mabaya na Mungu naye anataka mazuri kwako. Ndiyo kwa maana nimekuambia ya kwamba huo adui hana uwezo kwetu, hana uwezo ndani yetu. Yaani ndugu zangu wapendwa, ambao tunakuwa pamoja katika safari hii ya kupigana vita, tutashinda pamoja na Bwana, tutashinda pamoja na Mungu, naye atatusaidia, atatushindia. Yaani sisi hatupashwe kuwa na woga hata saa moja. Mungu ndio anapangiaka mwanadamu. Hakuna mtu ambaye kuna uwezo kwa maisha yako. Hakuna mtu mwenye kuna uwezo katika yote unaoyafanya mkongomani. Hakuna mtu mwenye kuna uwezo katika yote unaoyafanya ndani ya dunia hii mzalendo. Hakuna mtu mwenye iko na uwezo ndani ya dunia hii ya kubadilisha kenye Mungu alipanga kwa maisha yako. Shetani anapanga na Mungu naye anapanga. Wachawi wanapanga na Mungu naye anapanga. Maadui wanapanga na Mungu naye anapanga. Yaani nikwambie tu kama yulu ya byote Mungu iko. Ndiyo kwa maana waza waza wamefika Rubaya. Ndiyo kwa maana waza waza watapiga vita na kuyashinda. Ndiyo kwa maana Goma haijakamatiwa, na niliwaambia ya kwamba Goma ne tombera jamais. Niliwaambia kama Goma ne tombera jamais et jamais et aussi jamais. Niwaambie sasa ukweli, sababu malaika mlinzi wa kulinda mji wa Goma Amekuja, malaika mlinzi amekuja kabisa na kulinda muji wa Goma wote. Haiko shie njo tuko na damu ya kumwangika tu. Mungu amekatala, nasema sitaki tena damu ya Wakongomani. Yaani nikwambie kama Mungu ameisha kutulinda na kutufunika katika upendo wake.